Kuanzia siku za mwisho. Waliporudi kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 17, pale Mungu alishaahidi kwamba nitawamwagia roho yangu watu wote, waume na wanawake. Sasa mitume walipoangalia yale maandiko, lile neno lilipotimia kwao, wakaona zimekuwa ni siku za mwisho kabisa. Yaani sisi huko walikuwa hawatuhesabii kabisa kwamba eti na hawa watu watakuwepo miaka 2000 na kitu. Sasa hapo nyuma wale mitume walishika matamko. Yale matamko ndio yamefanya vitu vingi vizuri. Yale matamko yakaongeza ubunifu, tukapata na rozari. Yale matamko yakaongeza ubunifu, tukapata na maaskofu. Maaskofu hawakuwepo kipindi cha mitume. Yale matamko yakasababisha tukapata majengo ya makanisa. Unajua mitume hawakukaa kwenye majengo ya makanisa kama sasa hivi tunavyokaa. Na isitoshe kwenye nchi ya Tanzania tumshukuru Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania, yani kuna namna ambavyo Mungu aliachilia neema yake kwenye hili taifa. Hili taifa limekuwa na namna nzuri sana katika mfumo wa uendeshaji wa maisha yao hao watu wa Kitanzania. Lakini unielewe kiundani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unielewe, Tanzania tuna Mungu lakini hatunaga dini. Tuna Mungu hatuna dini. Halafu Tanzania unao uhuru wa kuchagua Mungu aina yoyote, hata kama utakandakanda wewe mwenyewe madongo ukatengeneza akawa Mungu. Sheria Tanzania haikubali wala haikufungi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuwa na uhuru wa namna hiyo. Lakini hapa kwa Tanzania pia una ruhusa ya kuabudu vyovyote unavyoweza kuabudu, isipokuwa tu usivunje sheria za hii nchi. Huo uhuru mpana umepelekea kuwa na miungu mbalimbali katika hii nchi. Lakini lengo la kukudokeza haya mambo ni kwamba natamani uelewe, na hii sio kwa kujipendelea, ni kwamba imani ya kweli kwa ndugu Mtanzania yeyote unayenisikia mahali popote ulipo, imani ya kweli itakufaa au itafaa sana pale utakapoiweka juu ya Yesu. Unajua, tunapozungumzia Yesu usichukulie simple simple. Kwanza akitokea yeye mwenyewe hapa nipata shida. Yaani wewe fikiria, tunatumia tu jina, shetani ana haha tukitumia tu jina la Yesu. Sasa akitokea mwenyewe wazi wazi, unafikiri mambo yatakuweje? Lakini kwa nini nakueleza hivi? Tumia uhuru wako vizuri katika nchi yetu. Ni uhuru mzuri, ni uhuru mpana, lakini utumie vizuri ili ulete manufaa kwa kesho yako, kwa sababu haya maisha tunayoishi hayaishii hapa katika ulimwengu, yanaendelea huko baadaye. Siku nitakapokuwa nakufundisha vitu vitatu vinavyomuunda mwanadamu, yani kiwepo mwili, roho na nafsi, tutaweza kuangalia vizuri kwa makini. Lakini kwa madokezo haya tu, ninakuomba kwamba imani yako iweke juu ya Yesu, usiiweke mahali penginepo kwa kusingizia uhuru tulionao katika Tanzania. Nia ilikuwa ni nzuri ya mtu aliyefanya hivyo, lakini utambue kwamba pale utakapoiweka imani yako juu ya Yesu ndipo utakapokuwa salama katika ulimwengu huu kwa sasa, na utakuwa salama pia hata huko baadaye unakoenda. Haukujui unakoenda, lakini kupo. Haleluya. Kuna tukiangalia kwenye Zaburi sura ya 14. Hebu tuangalie hapo Zaburi 14. Biblia inasema, Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna. Kwa sababu Biblia imethibitisha yenyewe. Unajua Biblia haina mapungufu. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, siwezi nikanyamaza kwa yule jamaa. Yule ndo mpumbavu ambaye Biblia inasema. Ila mimi ninachomwambia sio tusi. Wale wanaomtukanaga kwenye comment wenyewe waendelee kumtukana, lakini mimi si mtu wa Mungu. Biblia inajieleza kwenye Zaburi sura ya 14 kwamba mpumbavu amesema moyoni. Sasa yule anaongeza na kitu kingine, hukumu yake itakuwa kubwa sana. Anaongeza na kitu kingine, yeye anasema na mdomoni, wakati Biblia inasema mpumbavu. Sasa huyu mwingine ameishia moyoni, yeye anatamka kabisa na wapi? Hadharani juu ya hukumu, na anafanya kosa kubwa. Unajua kuna watu wengi, hata Farao tunapomsoma kwenye Biblia, yule Farao ni kweli kabisa akanamuuliza Musa, huyo Mungu ni nani? Kwa kipindi kile ilikuwa na miungu zaidi ya 3,000. Kwa hiyo vile Musa anabwaga yale mafimbo chini zinakuwa nyoka, ina maana waliamini kabisa kwamba Mungu, yani Mungu anayebwagwa chini inakuwa ni mkubwa sana. Sasa Mungu ndo akamwonyesha Farao kwamba huyu Mungu sawa ni Mungu, lakini ni Mungu dhaifu mbele za Mungu wa Musa. Ndio sababu akabwaga fimbo na akabwaga nini? Kwa hiyo Mungu akataka kuwaonyesha, si ninyi mnaabudu vyura Bwana? Akamwaga vyura kama mvua, kwamba sasa abuduni. Wakaanza eh. Haleluya. Wanaweka manyoka, manyoka nao. Ah, kumbe haya si ni nani tu, haya naweza kamezwa. Yupo mwenyewe kabisa ambaye ndo ameumba, ndo mnapata na umbo la nyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunasaidiana tu. Huwezi fanya nini? Kunyamaza. Lengo la kufundisha haya mambo ni kwamba tunatakiwa tuelewe vizuri. Kwa mfano hata sasa hivi kuna watu Kongo wanaitwa kuruna. Kuruna hao ni kama Tanzania hawa panya road, watoto mbwa na kadhalika, wale wanaosumbua sana huko, yani polisi wanakimbizana nao usiku na mchana. Sasa huko Kongo wenyewe wanakusanya zoo wote, peleka wapi? Machinjioni kama ng'ombe. Kwa sisi Tanzania sio narudikwa jela huko sawa, lakini watumishi wa Mungu tunaposimama, tunasimama kwenye nafasi hii hapa. Kwa mtu ambaye atamwamini Yesu, huyu mtu atabadilishwa kuwa mtu mpya, atabadilishwa kuwa mtu mpya. Na tumeona sura ya 5 ule mstari wa Wagalatia 5:16. Tumeona kwenye Wagalatia hapo Biblia inasema hivi kwamba mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Yaani mtu anayeongozwa na Roho yuko chini ya nini? Ya sheria. Unaweza ukamchukia huyu jamaa ambaye anasimamia sheria. Unajua yule ni kusimamia tu nini? Sheria. Nimemtumia yule kwamba tupate mfano kwamba watumishi wa Mungu na sisi tukinyamaza. Yaani mtumishi wa Mungu ni mimi na wewe ambaye mmeshapata kweli hii ya neno la Mungu, injili imewafikia. Wewe unanisikiliza, kama umekwisha kumwamini Yesu ndio mtumishi wa Mungu. Sasa yule waziri anasimamia ni sheria, yule mkono. Zile sheria zinawataka kuchinjwa au kuchinja, yaani zinawataka wachinjaji wachinje makuruna wote, vibaka. Ingekuwa ni Tanzania, panya road wote wanatakiwa kwa nini? Wachinjwe mbali. Mateja wote wanaojulikanaga kama wateja, sehemu zingine zingine huko unakuta ndio hivyo, hawapatikani sana, lakini ukienda Dar es Salaam ni nje nje. Kwa kama wale wote wanachinjwa. Sasa yule anasimamia ni sheria, yule waziri wa Kongo anasimamia ni sheria, sheria zilizotungwa na wanadamu angalau kwa ajili ya kuwafanya wale watu waishi kwa amani na uhuru na usalama. Sisi watumishi wa Mungu na sisi tuna upande huu hapa, ndio tunarudi kwenye Wagalatia kwamba mkiongozwa na Roho hamko chini ya nini? Ya sheria. Mkiongozwa na Roho. Sasa kama watumishi wa Mungu tutanyamaza, wengine ambao hawana huyo Roho watajueje kwa namna ya kuongozwa na Roho ili wasiwe chini ya nini? Ya sheria, kama sio kubaki kulialia tu, na watalialia kwa sababu mtumishi wa Mungu umenyamaza. Sasa sababu za kukueleza ukweli ni kusimama, ni kusimamia lile kusudi, ile nafasi yangu ambayo nimepewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mtu ambaye ameipata sheria ya Yesu Kristo iliyotokana na neno la Mungu na Biblia tunaisoma siku zote, huyu mtu hawezi kufika kama hapo walipofikishwa Kuruna. Na mtu yeyote ambaye amempata Yesu kwenye maisha yake hawezi kunyongwa kwa sababu hayuko chini ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo kuna sheria ya dhambi, halafu kuna sheria ya Roho wa Mungu au kuna sheria ya Mungu. Sheria ya dhambi ndio hiyo inanyonga miili. Sisi tunasimamia sheria ambayo inakufanya uwe salama duniani, alafu uwe salama na wapi? Mbinguni. Kwa usipofuata sheria hii ya duniani, ndo matokeo yake unaingia kwenye mfumo kama wa kina Kuruna. Na Watanzania msiridhike sana, hii inaweza ikatokea. Kuna wakati wote tu zinaweza zikatungwa sheria, wale tunaowaletea habari za Yesu mnapinga pinga, mnadharau dharau, inaweza ikawapata kama Kongo. Sasa hivi watu wanashangaa Kongo na Tanzania inaweza ikaja. Tanzania inaweza ikaja. Unajua watunga sheria wanaenda tena uzuri kama nchi ya Tanzania wanaotunga sheria ni wananchi wenyewe. Unajua mbunge ni mwananchi. Yaani mbunge ni mwananchi kama, alafu sheria za Tanzania zimekaa kiaina aina tu. Anatunga mwananchi, alafu naenda kumkabidhi mtu mwingine. Unazikabidhi kwenye wizara. Zikiingia kwenye wizara, alafu waziri ndio anatakiwa asimamie. Wewe tena hauwezi kufanya kusimamia mtunga sheria. Sasa zikatungwa, jamaa anasimamia, tunaanza kulia tena. Lakini lengo kubwa la kukueleza haya, muda tu hautoshi, mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakueleza hivi, sheria bora, sheria ambayo haiwezi kuumiza, sheria ambayo haiwezi kufanya watu walielie, ni ile sheria ambayo tunaipata kwa Yesu Kristo, tunaipata kutokana na Roho wa Mungu. Ndio sheria bora, ndio sheria ambayo haiwezi kufanya watu kusikitika, kuumia, kuumizwa. Kwa unashauriwa mahali ulipo, kubaliana na neno la Mungu, mwamini Yesu, kubali kuwa mtu mpya.